Yesu asifiwe sana. Karibu katika dakika chache za kusikia neno la Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Haleluya! Hiki ndicho ambacho Mungu anataka tukizungumza siku ya leo. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia. Wote tunafahamu kazi ya chumvi. Chumvi ina kazi ya kutia ladha ama kuongeza thamani kwenye chakula, lakini chumvi ina kazi ya kutunza. Ukitaka kitu kitunze kikae kwa muda mrefu, tunatia chumvi na kile kitu kinakuwa preserved. Sasa Biblia ama neno la Mungu ama Mungu anapomtazama mtu wake, anapolitazama kanisa, hakutazami tu kama mtu, anakutazama kama chumvi. Maana yake unawajibika ku add value eneo lolote unalokuwa, unawajibika kutia ladha mahali kokote unakokuwa. Mungu akikuweka kwenye ofisi, hakikisha kwenye hiyo ofisi umeweka ladha. Watu wakifika ofisini kwako waone thamani ya hiyo ofisi. Mungu akikuweka kwenye familia, akikuweka kwenye ndoa, anakuweka hapo ili kuongeza thamani ya hiyo familia, thamani ya hiyo ndoa. Mungu akikuweka kwenye kanisa lake, hakuweki tuwe Mkristo uwe msharika wa kawaida, anakuweka ili uadd value. Check in you, what value do you have? Value gani uko nayo? Thamani gani uko nayo? Alafu ongeza hiyo thamani kwenye nyumba ya Mungu. Lakini sio hivyo tu, wewe ni chumvi kwa sababu unaweza kupreserve, unaweza kuhakikisha usalama, unaweza kutunza chochote kinachowekwa kwa mikono yako na chochote kinachokuzunguka. Mungu amekuweka mahali ulipo kama chumvi ili utunze, ili uongeze thamani. Hakikisha hauharibiki, hakikisha umetunza mwenendo wako, hakikisha umetunza radha yako, hakikisha umetunza uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Na unapokaa watu waone ladha, watu waone thamani, watu waone usalama kwa kuwa na wewe kwenye maisha yao. Shalom, God bless you. Amen.